Jambo la pili, katika kuhubiri hubiri kwangu vijijini, niliingia kijiji kimoja hivi, nikaanza kuhubiri injili pale. Nilihubiri mkutano wa siku 4 na baadaye nikawa na semina ya ndani karibia wiki moja. Kijiji kimoja kinaitwa Litapwasi huko ndani ndani. Kipindi na ubiri, uamsho ukawa ni mkubwa, ni mkubwa, kijiji kizima kilifurika, watu ni wengi, hata muda wa kupumzika ukuwepo, kwa sababu ibada zilikuwa zinaisha karibia saa 7 ya usiku. Saa 11 nina kundi la watu la kuwaombea mpaka saa 7 naingia kwenye mkutano wa injili, napumzika saa 12, saa 1, saa 2 naanza semina ndani usiku. Yaani ilikuwa hakuna kulala. Mwaka 2019. Sasa bwana, binti mmoja akaokoka. Akaokoka, alikuwa na magonjwa, tulipomwombea tu akapona. Sasa alivyopona, tukawa tuna ibada ya ubatizo na yeye akakubali. Kumbe bwana mume wake ni mtata sana pale kijijini. Sasa unajua kipindi tunaendelea, yule mume akaja pale kanisani ananitaka. Taka huyo mchungaji bwana, namtaka huyo. Kwa nini amesababisha mke wangu mimi anaacha dini yetu? Sasa mchungaji pale anafahamu, kawa anatetemeka sana, na mimi kama unavyoona mwili wangu. Sasa fikiria 2019 nilikuweje. Sasa ikabidi kifanyike kikao pale kanisani cha muda, wanakijiji wamezunguka, taa umefurika, watu wanajua leo ni wakasheshe. Kwa hiyo tuna mwenyekiti wa mtaa, kwa kuna mabalozi sijui sisi pale, baadhi ya viongozi wa kanisa lile, maana mimi nilikuwa nimealikwa tu kwenye kanisa la mchungaji pale kijijini. Tukaanza huduma pale, tukaanza kile kikao. Yule bwana alikuwa amekuja na mjomba wake, wote wanashinikiza, na yule dada, yule mama yupo pale. Kwa tumekaa pale sasa, kikao kinaendelea kinaendelea, hatutaki aendelee. Mimi moyoni nikajisemea zangu hapa bwana, ili kuepusha shari hapa, ngoja nikatae tu. Nikamwambia tu, mwambia yule, kipindi wameshaongea sana, vitisho ni vingi. Namwambia yule mama, bwana wewe sasa hapa itabidi umsikilize mume wako tu, kwa sababu si unajua wewe umeolewa. Yule mama bwana, kumbe amejaa Roho Mtakatifu bwana. Akaniambia, we mchungaji, wewe ndo kweli kabisa wewe, yaani wewe muoga. Mimi siogopi kitu hapa. Hapa siachi, mimi na wokovu, mimi na Yesu mbele kwa mbele. Sasa moyoni najisemea huyu mama huyu sasa mbona anataka kuniharibia? Kwa sababu kumbuka vita ni kali, yani watu wamefyumu, wamekasirika kwa namna ya ajabu sana. Najisemea moyoni, huyu dada naye mbona anataka kuniharibia huyu? Sasa kipindi nawaza hivyo, yule dada akaanza kunena kwa lugha. Ha! Nena kwa lugha pale. Aisee, Roho wa Mungu ana mambo ya ajabu sana. Kipindi ananena kwa lugha pale, wote wakaingiwa hofu na uoga. Na mimi ndo nikaingilia hapo hapo. Nikasema sasa huyu ndo yule, ndo Yesu ambaye ninamhubiri. Sasa roho wake ndo anafanya kazi hapa. Hapa kama kuna mtu ataleta masiala ya aina yoyote ndo unakufa hapa sasa. Bwana, wale watu wote waliomba msamaha, waliomba msamaha kwa namna ya ajabu sana. Na yule mume wake akasema sasa mimi nimemruhusu asali na aendelee, na mimi mwenyewe nitakuja hapa jioni. Unajua kwenye mkesha wake jioni alikuja, afu yeye ndo akawa mlinzi anazuia watu kupiga kelele. Nilishangaa sana. Nilishangaa sana. So ni miongoni mwa vitu ambavyo kwenye injili siwezi kuvisahau, vilikuwa kama baraka sana kwa kipindi kile, na ninamshukuru Mungu at least kwa namna ile ya ajabu sana.
New Planet Media, you will be transformed into some.